Mimi naitwa Msati cha Mtungi. Ni lazima nikusaidie. Hapa utakuwa sehemu salama.
Sayo. Tatulu tatulu. Wewe ndio ulikuwa unamtafuta. Nashukuru sana kwa kunifadhia. Mzee, unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Unafaa kuwa kijakazi wangu. Sasa naondoka naye.
Jitu!
Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu, ulinaua watu. Oh.
Dada yangu, ni wiki sasa imefika hii. Ina maana bado hujapata kumbukumbu yoyote kuhusiana na ndugu zako? Samahani dada yangu, hivi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Sasa katika hiki kipindi ambacho wewe una focus kuwatafuta ndugu zako, kwa nini mimi usingenipa hii nafasi na mimi hapa hapa nitumie nafasi hii kuandaa taratibu za posa ili nifanikiwe kukuoa wewe?
Kweli mimi nilikuwa naona ni jambo jema, kwa kuwa unaona mimi mwenyewe sina ndugu, ndugu yangu imekuwa ni wewe hapo.
Mfate. Usiwe na tabu. Tulia. Huyu ni mwanangu mimi. Lazima nitakusaidia.
Sina kumbukumbu yoyote kuhusu ndugu yangu niliyemfuata hapa, ila wewe ndio umenipokea kama ndugu yangu. Nitashukuru sana kama ukiamua hivyo.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu, maana mimi mwenyewe niko single, niko muhuni tu. Nilikuwa naishi na ndugu yangu, hivyo ndugu yangu amesafiri, na natumai hakirudi nikimwelekeza hili jambo hawezi kunipinga, kwa sababu naye ni mtu wa itikadi kama za kwangu.
Sawa, hakuna shida.
Nashukuru.
Nimekuja hapa kwa sababu ni mazungumzo na wewe.
Siwezi nikazungumza na wewe. Umekuja uko tofauti na ulivyoondoka. Sasa hapo tunaweza tukazungumza.
Mama, nimekuja kukwambia ile kazi ulionituma imenishinda. Kwa sababu kule binadamu ni wakarimu sana. Nimepokelewa kiukarimu na naishi vizuri. Na yule mzee uliyenituma ni mtu mbaya sana. Kiufupi tu kazi uliyonituma mama imenishinda.
Haiwezi kukushinda kazi. Na binadamu sio wakarimu hata siku moja. Mimi nilikuwa huko kwenye ulimwengu wa binadamu, lakini nilishindwa kutokana na mauti yao walionifanyia. Ndio maana nikakutuma wewe na kumtafuta mtu akanisaidia kalipize kisasi. Leo unasema wewe umeshindwa. Unashindwaje?
Mama, mimi kazi imenishinda. Kama unaweza tafuta mtu mwingine akafanya hiyo kazi. Ila kiufupi mimi kazi imenishinda.
Na kama kazi imekishinda, basi utarudi hapa nyumbani.
Na mimi swala la kurudi hapa haitowezekana. Mimi nahisi nitaenda kuishi huko huko. Maisha ya huku tena mimi basi.
Huwezi ukaondoka.
Naondoka.
Yaani mwanangu, unaondoka, unaniacha mimi hapa peke yangu. Umeshindwa kazi niliyokutuma, unaenda kuhangaika na ulimwengu wa dunia. Yaani binadamu ni wabaya sana, lakini naahidi popote uendapo na popote ulipo nitakutafuta muda wote na nitakuona na nitakukuta, tutarudisha nyumbani. Siwezi nikakuacha ukipotea mwanangu.
Iweje sisi tushindwe?
Hata mimi maswali najiuliza na majibu sipati. Tondokeni, tutarudi kwa wakati mwingine.
Nimekuleta hapa duniani, kazi yangu ni moja, kwenda kunisikia mwanangu popote pale alipo, unitafutie na uniletee hapa kwenye maya yangu.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina.
Jitu!
Uliho sana jitu. Natogwa sana wanigwa. Nalikulomba sana. Uyu nindegeleka kila chene chonelikuwila.
Sijaja hapa kupiga kelele na wewe, bali nimekuja tuondoke nyumbani.
Nishawaambia sitaki kabisa kurudi huko. Mimi nishafika hapa duniani. Na enjoy, na relax. Kwa hata mama kabisa aliyekutuma anajua kabisa mimi sitaki kurudi huko. Hebu angalia mandhari yalivyokuwa mazuri, vyakula vizuri. Niangalie mimi ninavyopendeza. Jiangalie nguo ulizovaa. Yaani bora tu ungebaki hapa duniani. Tukaa wote pamoja tukashirikiana kwa pamoja, kuliko huko maisha ya kukaa tuna bana bana.
Sikuelewi chochote na bado hujanishawishi. Mimi nilichokifuata hapa, mguu wako mguu wangu, tuondoke kwetu.
Karibu sana. Nalikulomba wingile umkaya.
Nishaambia sitaki kabisa kurudi. Kwani mnataka nini kwangu? Na kuomba rudi nyumbani kawaambie sitaki tena kurudi.
Usinichanganye.
We! Usitaki kufanya chochote kwa maana nitakuumiza ama nitakuteka na utabaki hapa duniani.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena, sina, sina amani tena, sina, sina amani tena, sina, sina amani tena. Huyu mzee Jina lake mara ghafla anatokea huyo mzee alombaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la ajabu. Jamani, jitu jitu linaua watu. Oh, jamani,